Jua zile silaha zetu, kwa sababu unayepambana naye lazima umjue ana silaha gani. Sheitani sisi anatufahamu zaidi silaha tulokuwa nazo, anatufahamu, lakini si wenyewe zile silaha tulokuwa nazo hatujiamini tena, ni silaha ambazo sheitani haziwezi. Kama tutakaa madhubuti, tunampiga 100% na anatokomea mbalini. Hatujaingia hata kwenye silaha nyingine hizi tulokuwa nazo tu Mungu alotujalia. Kuna silaha dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni silaha kwa aliyeiamini akawa yeye ni Muislamu, basi dini ya Uislamu ni silaha. Isitoshe tu kwa Uislamu ndo silaha, kuna silaha ya ucha Mungu. Mtu anapokuwa mcha Mungu ana silaha kabambe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataka tusibakie tu kwenye Uislamu, tukabakia tu kwenye Uislamu, tukabakia ati sie ni Waislamu, sie ni Waislamu. Anachogogoteza ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mambo kama haya. Enyi ambao mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine unakuta aya kama hizo inarejea mara mbili mbili, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba tukimcha Mwenyezi Mungu tuna silaha nzuri. Tena tusije tukafa tukiwa sio miongoni mwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokufa tuwe tayari, amani imepatikana, salama tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna salama kwa ambaye atakayekufa hana sifa hizo ambazo zinazotakiwa ndani ya Uislamu. Awe muumini halafu awe mcha Mungu, asiridhike na Uislamu. Si kama ndo ngazi ndogo, si ngazi ndogo, hatua kubwa sana kwa Muislamu. Lakini usibakie ukabakia uko kwenye Uislamu tu. Na ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo mahsusi hasa watu kuwajenga na ucha Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kutujenga sisi na ucha Mungu. Kwa hiyo unakuta ucha Mungu nao vile vile ni silaha. Dini ya Uislamu ni silaha, ucha Mungu ni silaha, Qur'ani ni silaha. Lakini yategemea vipi Qur'ani mtu ataitumia ili iweze kuwa ni silaha kwake yeye. Kama mtu ameshikwa na maradhi ya jini sheitani, tizama silaha yake ilivyokuwa. We isome ile Qur'ani, aisikie tu basi yeye anapinduka na makelele juu, unaniunguza, unanipiga, sijui na hivi, huyu mke wangu nimezoeana naye, unanionea miaka mingi naye, mpaka anafika kukoma, anaonyesha mikono juu. Jini ambaye mwenye sifa kishetani unamsikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anakiri kwa kutokana na silaha hiyo imekuwa nzito, lakini msomaji wa hii Qur'ani lazima awe na silaha nyingine. Anayesoma Qur'ani awe na silaha ya uchamungu, sio awe tarumbeta tu. Akiwa na silaha ya uchamungu, aya moja atakayemweleza jini, yule jini atajua mimi nini naelezwa. Lakini akiwa hana sifa ya uchamungu, wewe unasoma na yeye jini anadai kusoma. Mimi hizo nimesoma zote nazijua hizo, wala hujanibabaisha. Utasoma mpaka uishe. Hapa mie nipo tu. Hajakumbana na mtu mwenye sifa ya uchamungu. Wachamungu wangapi sifa zao tunazipata? Tunapata sifa nzuri nzuri, wanaitumia Qur'ani inavyostahiki, na silaha hii ukiitumia vibaya basi laana inapatikana. Wangapi sasa hivi Qur'ani wanaitumia vibaya? Mwenyezi Mungu anasema wala tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun, msiuze Qur'ani yangu, msidharau mkaisambaza sambaza upuuzi upuuzi tu, mkaipeleka kwa watu ambao kwa kutaka thamani ndogo tu, mtu akashindwa kusema ukweli, ama ikawa Qur'ani ndiyo chakula chake.
Akawadanganye danganye watu kwa kuwafanyia viherizi, maana wapo watu namna hii, anaitumia vibaya, anafunga funga viherizi, anakwambia hii ya kupata mume, hii ya mapenzi. Hayo mapenzi wewe mwenyewe huna, kwa herizi ndio utakuwa nayo. Hujui kucheka mwenzangu, hujui kufanya chochote, hujui kukoga wala kufanya nini, mapenzi yao yatapatikana kwa herizi. Akija mume hakuna hata wakati mmoja anakukuta una bashasha, lakini mradi umefungiwa herizi lako unalo hapo huko, atanipenda huyu. Khabithi, akupende wewe. Toa herizi uko mchangamfu. Wako mwanawake wengine wana herizi mpaka za kuzaa. Mimi nikitaka kuzaa tu kwa karibu na kuzaa na herizi yangu maalum anajitia nayo. Pandikizi la herizi, chuma mzigo kweli kweli. Mwingine anazo 7. Tunaambia huo ni ushirikina. Hata kama zimeandikwa aya zinazungumza ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo Qur'ani imetumika vibaya hapo, si pahala pake, sio matumizi yake. Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran, mnazingatia, mnayo mazingatio yalokuwemo ndani ya Qur'an. Am ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zenu tayari kumejengeka, kuna makufuli, hakuingii kitu, kuna maradhi, kuna uchafu, kuna madhambi Mungu anatoa, au kuna hivyo. Ikiwa hivyo Qur'ani haifanyi kazi. Innal ladhina irtadu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahul huda, min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytan sawwala lahum wa amla lahum, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Anasema hawa ambao Qur'ani haiwezi kufanya kazi, hakika wale ambao walioipa mgongo Qur'ani, ala adbarihim, kwa ajili ya ile migongo yao ndo wameipa mgongo, maana kwa ile migongo yao ndo wameipa mgongo ile Qur'ani, kwa maana si kwa kugeuka hivi, kwa maana hawataki yale maelekezo ya Qur'ani. Ni sawa sawa na kwamba wameipa mgongo, ndo likatumika neno hili kwa migongo yao Qur'ani, wakaipa ile ile migongo yao wao, ile Qur'ani wameipa mgongo. Ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu kwamba wao tayari ile Qur'ani inapokuja inaleta uongofu, wao wakakataa. Shaitanu sawala lahum, shaitani ndiye aliwasahaulisha. Wa amla lahum, na akawapa muda, akawapambia mtatubia tu nyie, mtatubia, msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo Qur'ani watu wanaikanyaga wanavyotaka wao. Ndio maana Mwenyezi Mungu jinsi ya thamani alivyoizungumza Qur'ani, bila ya Qur'ani mtu hatakuwa mwema, bila ya kuifata Qur'ani ipasavyo kwa vitendo na kalima zinavyozungumza vizuri, kwa maana akaizungumza Qur'ani ama akaisoma Qur'ani kama ipasavyo katika taratibu za tartila, usomaji vizuri, ipate qiraa ipatikane nzuri, na halafu vile vile matendo yake mtu anafata vizuri, basi atakuwa mwema tu kwa idhini ya Allah, atakuwa mwema tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye hadithi Jala Jalalu akasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, anzaltu kitabi, mmekichukua kitabu changu, tahti aqdamikum, mmekiweka juu ya nyayo zenu, warafatu dunia, na mkaunyanyua ulimwengu, fasauka ruusikum, na mkauweka juu ya vichwa vyenu ule ulimwengu. Wala antum al-abrara, wala hamtokuwa watu wema, bala antum abidu dunia, nyie mtakuwa ni watumwa tu wa ulimwengu. Kwa hivyo Qur'ani kuiweka chini ya nyayo, sisi tutakuwa ni watumwa tu wa ulimwengu. Ndio sasa hivi, kwa maana sheria ikawa haitumiki ya Qur'ani inavyozungumza, mwizi akatwe mkono, mzinifu aliyeoa ama kuolewa apigwe mawe mpaka afe, na mambo mengine yanayojulikana ndani ya Qur'ani yakiwa hayatumiki hivyo, Ni sawa sawa na kusema pale, anzaltu kitabi, mmekichukua kitabu changu, tahta aqdamikum, mmekiweka chini ya nyayo zenu. Kwa hivyo tumekiweka Qur'ani, tumeweka chini ya nyayo, pamoja na kusomwa vizuri, midamu shaharia haitumiki, basi ni mfano wake kwamba tumeiweka chini ya nyayo. Au hata ni sawa sawa na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dhi fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Je, hatuioni sasa hali? Atakayeamini yalikuwemo ndani ya kitabu, ama mnaamini baadhi yake yalikuwemo ndani ya kitabu, mengine mnayakanusha, mnatafuta haki kwa makafiri. Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun, hakuna malipo kwa watakaofanya hivyo isipokuwa watapewa fedheha. Na hii leo ndo tunayo khizyun fil hayati dunya, ndani ya maisha haya ya kidunia. Tizama leo tulivyokuwa na aibu, tunakimbilia kwenye vyama mtihani, tukikimbilia kwenye madola zetu mtihani, tukikila tunapokwenda mtihani, maisha bado yanaonekana magumu. Khizyun fil hayati dunya wa yauma alqiyamati yuraduna ila ashaddi aladhab. Mwenyezi Mungu anasema siku ya mwisho tutakurejesheni, mtarejea kwangu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndio mkali wa kuadhibu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Mwenyezi Mungu hajaghafilika kabisa, bado mughafala hana kwa suala lolote atakalotenda mja, hajaghafilika, ikiwa usiku ikiwa mchana, kwake yeye Mwenyezi Mungu sawa sawa. Sijakajiroga mtu, hili nilifanya usiku sikuonekana. Lolote utakalolifanya basi kwa Mwenyezi Mungu liko wazi bayana. Tayari tumesema Qur'ani nayo ni moja katika silaha, na tukauzungumza Uislamu kwa maana dini ya haki ni silaha, na tukazungumza na mengine. Sasa elimu nayo ni silaha. Tumalize hizi mbili, elimu na akili. Ziko nyingi. Elimu na akili. Akili ni silaha, akili ni silaha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawasifu wenye akili. Sio akili ya kuwa na majumba mengi, magari mengi, akili yenye hofu ya Mwenyezi Mungu, akili iliyoambatana na ilmu ndo silaha. Akili kinyume na ilmu, hiyo si silaha, ni upumbavu. Na ndio maana mtu ukimwona anazo akili lakini ikawa haina ilmu, ile akili anafanya vitu vya ajabu ajabu. Anaweza akapata mali ukasikia anachangia mpira, anaweza akapata mali anachangia wapiga taarabu, anaweza akapata mali ikiwa ile akili yake haikuambatana na silaha nzuri kabisa ambayo ni silaha ya ilmu. Ilmu ndiyo ambayo silaha nayo madhubuti kabisa. Ilmu ni silaha. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaweka hawa maulamaa wana sifa kubwa sana, lakini nao wengine ilmu yao wanaitumia vibaya. Wanakuwa na ilmu lakini hawamwogopi Mwenyezi Mungu kwa sababu wamekosa imani. Imani nayo ni katika moja katika silaha. Mtu unamkuta ana ilmu lakini hana sifa ya imani. Na Mwenyezi Mungu anazungumza hawa maulamaa, ukisikia sifa yao kumwogopa Mwenyezi Mungu, mtu ukamsikia kwamba huyu ndo ulamaa, ana ilmu nzuri, lakini lazima angalia katika kuwa na ilmu yake imetangulia nini kwanza. Mwenyezi Mungu ameizungumza ilmu ambayo iliyoambatana vizuri na imani. Innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, hakika ya wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kitu gani kilizobabisha hapo wamwogope Mwenyezi Mungu? Imani. Wana silaha madhubuti ya imani. Yakhsha Allah, wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Hii inaitwa ni imani, takwa. Ina maana ilmu iambatane na takwa, silaha ya takwa ama imani, ndio yote inafungamana vizuri hapo. Hawa alulama, hawa ndo ambao wenye kumwogopa vizuri, kwa sababu wamemsoma Mwenyezi Mungu, wanamtambua vizuri na njia nyingi wanazijua za kuweza kubembeleza na kuleta msamaha kwa vizuri, tofauti na mtu ambaye ana akili tu, elimu hana. Anaweza akazungumza mengine matusi, yumo ndani ya swala, Ama kwenye dua anaomba maangamizo mwenyewe bila kujijua. Mwenyewe kaona leo nimesoma madua usiku, nimeswali leo rakaa 100. Rakaa 100 hujafanya matende we. Na ala hajui kwa nini kaswali hivyo. Akiulizwa we, je, hizo rakaa 100 umeswali kwa sababu gani? Kuna msingi gani wa kielimu? Hajui. Anasema Mtume aliswali mpaka miguu ikavimba. Kwa hivyo na mimi naendeleza tu, nishafika 95 mpaka 100. Nilikuwa nimechoka tena nimefika 96, niko taabani, nikajilazimisha nikamaliza na hizo 4 nika 100 usiku mzima ameswali rakaa 100. Kumbe anaweza akakupita mtu akaswali moja tu au tatu kwa sababu yeye anayo elimu. Na akakupita uliosoma ulioswali wewe 100 zote. Maguu yamevimba na huna ulichokipata. Na madunza makubwa kikomoni utafikiri kaimati za biashara. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo elimu ni silaha. Sasa mashallah biidhnillah inaingia kwenye lengo na maksudi, silaha mbili kwa kina mama. Naomba mnistahamilie, kuna wengine watakasirika, lakini midamu ni haki, kwa hivyo sitobembeleza sana, itabidi nigogoteze iweze kueleweka. Na kwa tamko jina langu mnanita Nyundo. Kwa hivyo nyundo asili yake hasa kwamba japo kama imetengenezwa kwa chuma, lakini asili yake hasa kugonga. Na ukitaka ibomoe nyundo itabomoa, ukitaka itengeneze itatengeneza. Sasa we ichukulie hii nyundo ije kinamna gani? Tizama we mwenyewe itavyopokea. Ukitaka ijenge itatengeneza, kwa sababu inabomoa pale, alafu wakati wa kujenga ndio hiyo inashindilia msumari, panakaa uzuri. Ukiliona kabati limependeza, basi nyundo imetumika kwa vizuri. Ukiona kitanda kimependeza, nyundo imetumika kwa vizuri. Ukiona nyumba imependeza pamoja na kupigwa plasta, lakini nyundo haikukosekana. Sikia ka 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 ka. Na wengine huwa wana ushabiki wale mafundi wale, ka ka ka, anapiga bati ile trrrr, ta ta, maana anaona raha kwa ile nyundo. Sasa na leo iachie nyundo igonge. Silaha mbili kwa akina mama. Maana nilizitaja nyingi mpaka nikasema silaha moja ni sehemu ya utupu, na silaha moja nikasema watoto. Bora hapa kidogo nikumalizieni, maana msije mkaona nimekufanyieni ubakhili. Watoto ni silaha. Mtu utasikia nani ache, mimi niachie hao wanangu tu. Kashajua hii ni silaha. Atapata yule bwana, atakuwa kuhangaika kwake kote, atakuja pale na akawa hajaja, itakuwa ishakuwa maonyesho hayo mpaka serikalini kwenye TV, bwana fulani kaniacha, kaniachia na watoto hawa. Yumo kwenye TV mtu anaonyeshwa, television inaonyesha bwana fulani. Kwa hiyo naomba jamani msaada, kuna bwana aliniacha watoto hawa. Hajitaji yeye, anatafuta na silaha nyingine ya kuweza kusaidia ile jambo lionekane na uzito. Kwa hivyo kwenye wizara ya wanawake ndo haikuwekwa wanawake watupu, wanawake na watoto. Na ala haki zenu hamzipati, msicheke bure. Huko mnakokwenda kote mnapigwa na chini, kama hamjarejea kwenye Qur'ani haki zenu hamzipati, mnapigwa na chini basi. Kwa hiyo mtoto ni silaha, hata kama wewe mwenyewe pengine ulikuwa umejitahidi katika harakati za kidini, lakini kuna mambo mengine yamebadilika badilika, yamekosewa kosewa, lakini kama utakuwa na mtoto uliyemfunza vizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ni silaha. Aliyataja mambo sadaqatil jariya, ilmu yantafiu bih, auladan saliha allati yad'u lahu, mtoto mwema, silaha hiyo, ambaye umekufa tayari anakuombea dua, kwa sababu nayo dua ni silaha na yule mtoto ni silaha. Dua ni silaha na huyu mtoto ni silaha, kwa sababu huyu mtoto anaomba zile dua nzuri nzuri kuwaombea wazee wake. Kwa hivyo mtoto tayari ameshakuwa ni silaha. Idha mata ibn adam inqata anhu amaluhu ila min thalatha.
Anapokufa mwanadamu yote anakatika isipokuwa mambo matatu, na mtoto mwema akatajwa, auladan saliha. Mtoto mwema ni silaha, itakusaidia. Tena usihangaike unasema mbona kule Mwenyezi Mungu anasema haitomfaa mtu mali yake wala watoto. Ehe, watoto wenyewe hao mapumbavu, malaunga, mavuta bangi. Lakini wanaozungumzwa pale sio watoto wale aliosema Mtume, watoto waliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auladan saliha, watoto wema watafaa, sio wale wana marasta, sio wale ambao vinyamkera, sijui wale wanaofanya hivi, wanaofuata mila za kimagharibi, sio watoto wema, hawa watafaa. Kwa hivyo ukimsomesha mtoto kwa vizuri, akawa hafidh Qur'ani kwa vizuri, matokeo yake Mwenyezi Mungu akamjaalia mtoto yule akawa anaendeleza ile Qur'ani, anakwenda nayo vizuri. Ukaja ukafa, na siku ya mwisho na yeye tayari ameshaondoka ulimwenguni, sote tunapelekwa katika hukumu. Basi ataambiwa wale mahafidh Qur'ani wataitwa wote, wachague watu 10 kati ya wazee wao wana mashaka mashaka kidogo, wanaotaka kwenda kwenye adhabu. Anaambiwa chagua watu 10 wapeleke peponi. Anapewa kibali mtoto mwema aliyefunzwa Qur'ani kwa vizuri na akaifanyia kazi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe watoto wema, maana sasa kumpata mtoto mwema kuna kazi meno. Kuna kizazi kipya, new generation, sijui wanaita wenyewe, dude gani sijui mtasitambui. Kizazi kipya, na matamko mengine, watoto wa siku hizi. Kumbe imekosekana malezi. Sasa tunaingia katika ile silaha moja niimalizie, anasema utupu nao ni silaha. Kuna wengine huu utupu ama sehemu ya siri. Maana nikisema utupu mtu anaona hii kasema utupu. Umeitwa utupu kwa jina la kuficha, lakini kwa sehemu ya siri yote unaweza kuwa unafahamu haraka kuliko kuutaja ile kamili. Kwa hiyo huyu aliyoita utupu kaupatia, maana utupu hauna akili, uko utupu utupu hauna chochote. Sasa ukiuendekeza utajitambua mwenyewe. Hauna maarifa, utupu. Hauna akili, utupu. Hauna mali, utupu. Hauogopi, utupu. Hauna mazingatio, utupu. Uko utupu, ndio hivyo hivyo, utupu, hauna lake jambo. Lakini ni silaha, ni silaha. Kwa hiyo silaha hii usiipeleke tu pahala popote tu ukaupeleka. Mwenyezi Mungu amewasifu hawa wanaoitumia vizuri silaha hii, amewasifu kabisa, anawasifu kwa kutokana na utumiaji mzuri wa silaha hii. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao zile sehemu zao za siri wanazihifadhi. Hapa ndo itakuwa silaha. Ukishindwa kuhifadhi silaha hii inakuwa ni maangamizo kwa wengine na kwako wewe mtumiaji. Leo tunaonaje waliozitumia silaha za utupu vibaya? Ukimwi tunasemaje? Wameshindwa kupambana. Tutasikia tupambane na adui ukimwi, uwe na mpenzi mmoja. Bado bado, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Namchezea Mungu si eh? Hey. Maneno haya hata kituo cha polisi huyapati. Maneno mazito mazito, hakuna serikali hata moja inaweza kutoa maneno kama haya. Serikali zote takriban zinaleta maneno ambayo mpaka wale wananchi hawajui hata waende vipi, hawaelewani watu. Lakini tizama Mwenyezi Mungu alivyoweka maneno yake, wenye kuhifadhi sehemu zao hizo za siri, isipokuwa kwa wake zao Au wale waliowamiliki kwa mikono yao ya kiume. Kwa maana enzi hizo kuna na vikorombwezo baada wake, kuna na wengine vile vile ilikuwa ruhusa. Hao Mwenyezi Mungu anasema hawalaumiki kwa hayo wanayoyafanya ni sahihi. Leo mtu utasikia na kimada. Tumepata taarifa ndani ya Ramadhani hii kuna mtu kakatwa sehemu za siri ndani ya Ramadhani hii. Silaha kaitumia vibaya. Na yeye ana wake wawili. Muislamu kakatwa sehemu za siri, anashtukizwa, anapiga makelele tu. Vipi watu kwenda kutizama, kashatolewa zamani. Kamkuta jangili kaitafuna hiyo, kaing'ata vizuri, kaitema huko. Tuko wapi? Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghururi, hazikuwa starehe za dunia zenye kuchupa mipaka isipokuwa ni zenye kudanganya hizo. Basi yoyote atakayetafuta njia, sijui na mpenzi moja, sijui na hivi na hivi, hao ni maadui, ni maadui. Namalizia maana naambia muda umebakia robo saa, kwa hivyo nisije nikakunyimeni hiyo. Kwenye silaha kubwa ambazo hizo nazo ni katika silaha kubwa, maana na huu utupu nao ni silaha kama tunavyosema. Kwa hivyo wengine hutumia vibaya, mimi mjane wa Mungu nde nini tena? Kwa hivyo uko tayari ule utupu wako, nile nini tena msipoyafanya haya? Kwa hivyo wengine futari zao vile vile mpaka waletewe na vimada, na wanaume futari zao mpaka wapeleke kwa vimada. Ndio anasema namsaidia mjane, lakini anamsaidia ikikaribia sikukuu, mjane kashapaka hina kwa ile futari aliyopewa, na huku anadai sikukuu tena, na sikukuu niletee. Halafu watu watafute hadithi waseme wamesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema wajane wasaidiwe. Mnawasaidia kinamna gani? Nyie wenyewe mlokuwa kwa wajane hivyo ndio mnasaidiwa hivyo? Tunakuulizeni, ndio msaada huo? Mtu akusaidia alafu akuzini, ndio msaada huo? Acha mambo hayo, huo si msaada. Wewe unajisimanga na unajikashifu na utakwenda juta kwa Mwenyezi Mungu. Zinaa moja bila toba basi yatosha mtu kumwingiza ndani ya Jahannam. Fakati peke yake basi inatosha, mbali ya mambo matendo mengine maovu. Zinaa moja tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama mtu kashindwa kutubia na hakutafakari juu ya zinaa hiyo, akawa anajisifia, basi ajue kwamba inatosha kumpeleka motoni hali hiyo. Hatari iliyoje hiyo. Sasa tunaingia kwenye silaha ambazo mbili hizo tulizozisema, na silaha mbili ambazo wanawake mwapenda kuzitumia, na mnazitumia kwa pupa, kwa ufahari, kwa kujiona, kwa kujinata. Wengine mnayojua, wengine hamjui. Mwenyezi Mungu anasema waman yattakhidhu shaytana waliya min duni llah faqad khasira khusranan mubina, yoyote atakayemfanya sheitani ndiyo mpenzi wake kinyume na Allah, ndiyo mwamuzi wake wa mambo yote, amekula hasara iliyokuwa ya wazi kabisa. Sasa kuna tamko moja ambalo Mwenyezi Mungu alitumia, tamko hili ambalo ndo wanawake maumbile yao yapo hapo, na hii ndio silaha kubwa mnayoitumia. Inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito, vikubwa kabisa. Vitimbi vya wanawake ni vizito. Unakuta inna kaida shaitani dhaifa, lakini kitimbi cha sheitani ama vitimbi vya sheitani vina udhaifu, lakini inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Ina maana vitimbi vyako wewe mwanamke wamshinda shetani, ndio maana yake. Yeye kwake kuna udhaifu, anakutegemea wewe uzidi kupoteza zaidi. Wanawake Mwashawishiwa na shetani kuzidi kufanya vituko, kwa sababu vituko, sifa ya vituko inatokana na shetani. Sasa nyinyi hii silaha mnaitumia vibaya, lakini silaha hii kama mtaitumia vizuri, vituko vyenu vitakuwa vinakwenda na wema, wanawake mtashinda. Tumswalie Bwana Mtume. Je, jiulize, vituko vyangu mie vya wema? Sio mie, wewe mwanamke. Si kama wanaume hatuna vituko, lakini bado hatujavishinda vya wanawake. Mwanamke anaweza kukukataa usimsikie we kama sitaki. Hiyo ni silaha namba 2, nitaitaja baadaye. Lakini silaha yake kwanza, akiwa mwanamke hakutaki, vituko. Mara kidogo akufanya hivi, hakwambii kama sikutaki bwana wewe. Ta, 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 ta. Na ukimwona anaanza kwamba sikutaki bwana wewe, anakuona we ni jahili, hukufahamu, kwa sababu alianza kwenye vituko, na kama hamjapeleleza kwanza, lazima hatoi mdomo kwanza, anafanya vituko. Na kwenda kwa shangazi wiki, ndio vituko vyenyewe. Utampa ruhusa, haya kesho kutwa urudi, mpaka akafatwa akachukuliwa huko kama mtoto mdogo. Twende tena. Sio umenipa ruhusa mwenyewe, lakini nimekwambia siku tatu tu, basi wallahi mtaburushana. Siku tatu, lakini mtu akaenda kwao, hata ubwabwa wa shingo haumtoki, hau ni raha na wazee wake, sijui ndani ndani, imekuwa tena siku tatu hizo. Maana vile vitu kwa anokufanyia bado hujafahamu, imebidi sasa aseme. Lakini kwanza ismu, na kwa kutokana na jambo hili au jina lake hili vituko, kweli wanawake mnatumia vituko, ndio silaha yenu, na mnaitumia vibaya. Na hapo ili ijulikane vituko vyake, mume awe na wake wengi zaidi, kila mmoja anaonyesha vituko vyake, si vya mapenzi, vya maudhi, kumuudhi mume. Ndo wengine husema ukioa wake wengi unakonda, kumbe vinavyokondesha ni vituko. Lakini nafasi ya kuoa wake wengi ni nafasi ya kujitanafasi mwanamume akasikia raha, akajisikia kama yeye labda ana cheo cha ukurugenzi, na kumbe hata darasa la 8 hakufika. Vituko vikiwa vizuri, mwanamke akiwa na vituko hata kutandika hatandiki. Akianza vituko kitandani utafikiri pamekwenda mchezo wa ng'ombe pale. Mwanamke akiwa na vituko, mumewe anakuja kwenda kumpokea anashindwa. Bwana aingie pale na mkoba wake akaupeleke auweke pale, aingie na kapu lake akaliweke pale. Tena inaweza kuwa bwana mwenziwe hivyo, maana hawa wenyewe ana vituko, lakini wakati mwingine hujishtukizia. Babu mumeo kaja we, maana punguza hivyo vituko, mume kashakuja. Basi kwa vile vituko vipo na ndiyo kawaida yake, mtu anajibu babu wetu tushamzoea huyo. Ina maana unamtaka mwingine au? Sasa wewe ulitaka Mungu akuteremshie wauzi mwingine? Heshi huyo ndo alivyo. Kwanza akiingia ndani zogo moja kwa moja. Sasa zogo analianza nani? Kumbe wewe vile vituko mwanamke unavyovifanya. Enyi wanawake, vituko ni silaha kwenu nyinyi, lakini mnavitumia vibaya. Inna kaidakuna adhim. Kumbe mngepata ujira sana kwa hivi vituko nyie. Lakini ndio linalochangia wanawake kupata dhambi baadhi yao wengi sana kwa sababu ya vituko. Hakai na mkwe, hakai na wifi, hawakai na ndugu, hawana yote ndani ya majumba. Sasa hivi majumba yamekuwa mengi haya, kwa sababu kila mwanamke anataka akiolewa nyumba iwe niwe nyumba ya peke yangu, sitaki kelele na mtu. Vituko. Mwanamke akivaa anataka kitambaa avae peke yake, wenzio hawajavaa, ni vituko. Kitambaa kiwe cha bei ya juu kwa makusudi, mume mshahara wake mdogo, vituko. Ikifanya shughuli haridhiki mpaka ipigwe ngoma, vituko. Pesa anazopata hazimtoshi hata kama anapewa na mumewe, na vile vile lazima aingie kwenye mikopo ya riba, vituko. Mradi vituko vinaingia vibaya. Mwanamke hajipambi mpaka ende saluni, nitasema saluni, vituko.
Mwanamke hawi na shoga mpaka mtafute mbea, vituko ndo shoga yake, mbea ndo shoga yake. Mwanamke havai mpaka avae nguo za wanaume atoke nazo nje, vituko. Kavaa fulana, jinzi la mifuko 6, vituko. Ukiona hivyo ndo hivyo. Mwanamke haridhiki na umbile lake mpaka nyusi ahakikishe kaziondoa hizi kabisa, vituko. Mwanamke amevaa hijabu vizuri, kama uso wake pengine hakuvaa ile nikabu, anaweka kipini hapa, vituko. Anaonyesha mapikopiko sijui madude gani, vituko. Kwa hiyo vituko vinawachangia dhambi. Mwanamke hakai kwa mume, kinachokereka kwamba lazima apate dhahabu japo ya wizi, mradi apate dhahabu, vituko. Awe na kabati kubwa ndani analitaka lazima naye awe nalo, kaliona kwa shoga yake naye lazima kwake eliwemo, vituko. Mwanamke kutumia pesa kinyume na uwezo wa mumewe, vituko. Maana anamburura yule mume, imekuwa namburura. Leo nimetamani nyama, mke wangu sina kitu. Ile utalijua, utajitambua mwenyewe kama huna unazo, mimi sijui. Ndio kapatikana angalau anosema, lakini mwingine huna, haya kama huna. Maana anajua vituko vya kufanya. Kwa hivyo usiku wakati wa kukutana baina yake yeye na mume, mume kashika kugusa kama anapiga honi, oh vipi? Anapeleka kiuno hivi, vituko. Kwa hivyo watu wanacheza bumping mtu na mkewe, vituko. Akiguswa kaeka mzungu wa nne, wanasema vituko. Kang'ang'ania hivi utafikiri kati wa kufuli mtu na mnyororo, vituko. Mpaka mwanamme anaoa mke ndo kwanza wiki haijafika anakwenda peleka mashtaka kwa wazee, jamani nye, mie haki yangu sipati. Hasemi kama hamtaki, lakini mume anakwisha mbinu, utafikiri anambaka mkewe mwenyewe, utafikiri hata hakumbaka. Kuna wengine wakati wa tendo la starehe basi mpaka wasokotane, asokotwe, niachie wewe. Imekuwa raha gani hiyo? Si bora nenda kwenu, adha hiyo yote ya nini? Kuna wanaume wengine wamefanya vijimbi humu, hivyo vijimbi waliofanya jamani, si kama ndo anabeba mizigo hapo, kung'ang'anua yeye na mke apate starehe. Vituko. Mwanamke hujui kutia udi wala hujui kupaka wanja wala humfikizi wala kumfukizia fukizia angalau udi mume, hufanyi hivyo, au kuweka asumini hutaki kuweka, ni vituko. Na ukitaka kuviweka vituko hivyo kwa njia nzuri, basi kuna vidude vinaitwa vikuba, ndio vituko vyenyewe hivyo. Unamvuta yule mume, unamfanyia vituko. Kwa hivyo jana dume watoto sikia, nilikuwa nakwenda maskani, nilikuwa na mipango na mtu nishampigia simu. Sasa akikutizama tu kwa vile vituko, hujamweleza kitu, kwa vile vituko tu umevaa nguo nyepesi. Subhanallah, mnavijua wenyewe vituko vyenyewe. Na sauti vile mnajua kubadilisha. Au wakati mwingine akikutizama hivi anakuona kama bata labda anakunywa maji. Unamjua bata akinywa maji? Basi utasikia hata kazini wakati mwingine wanaume huwa wanakimbia kazini kwa vituko vya wanawake. Tena yeye hujidai leo endi kazini. Ah, leo mimi siendi. Yupo kwa vituko. Kwa hiyo vituko ni ngao, ama vituko vile vile vitasababisha kuvunja penzi na kusababisha mwanamke kwenda katika hasara. Kwa hivyo tunaomba kwanza silaha hii ya vituko, wanawake, tumieni vituko vyenu, na hiyo ndo ngao yenu, na hiyo ndo silaha yenu, kwa sababu hivyo vituko vitakutilieni katika mambo ya kheri sana, lakini vituko hivyo viwe vyema. Na wala hamtaji kusomeshwa, nyie mshapewa na Mungu, hiyo sifa mnayo, wala hamtaki kusomeshwa. Ndio maana mwanamke akipotea utamuona vituko vyake. Wana vidudu wanavita vikuku wanavaa, anapita mbele ya wanaume ncha ncha ncha, vituko. Kama kapata bwana mwenye gari na kwao kuna shughuli, Bwana huyo pengine awe mumewe ama awe mbuzi wake. Maana mtu akitaka vituko hana haja kwamba awe mumewe, ataka japo kama mwanamume wake, ende pale mbele ya watu wajulikane kwamba yule ndo mwanamume wake, kwa sababu tajiri fulani ndo mwanamume wake pole. Hana wasiwasi. Una wasiwasi kwa Mungu je? Basi vituko pale, atateremka pale kwao, pengine ndo gari la mumewe, kateremka, basi vituko pale. Anataka hakikishe vituko alivyonavyo, ashushwe mbele za watu pale, na ufahari huu wanawake mnao. Tena anaweza kumwambia mwanamume, nina haraka na kushusha hapa. Babu usinifanyie, kanishushe pale mbele pale wanione, niwatie uchungu. Vituko vile. Ndio mara wanaume wanapata hasadi mbalimbali. Unasikia mwanamume kafukuzwa kazi, gari lake limepata ajali, macho yana hasadi haya. Kwa hivyo vituko vitumieni vizuri, mapambo yapatikane vizuri, wanawake mwe na mapenzi yenye vituko vya halali. Tunasema tena, wanawake muwe na mapenzi yenye vituko vya halali, mtashinda. Tumswaleni Bwana Mtume. Dawa mpaka kiyama. Ndio. Kwa hivyo wanawake mna utajiri mkubwa wa vituko, mna utajiri. Benki yenu kama ndio ingelikuwa mapesa ndio hivyo vituko vyenu, basi nyie sisi hatukuwezeni kwa hayo mapesa mlokuwa nayo, kwa idadi ya vituko vyenu ambavyo mmeumbiwa. Namalizia mwisho, naambwa muda umekwisha, mengine niwaekee inshallah, nitawekea. Nifunge hapa au nimalize hilo moja? Takbir, subhanallah, la ilaha mpaka kiyama. Tumswalini Bwana Mtume, wasali ala rasulina. La mwisho, silaha nyingine ambayo ikizidiwa ya vituko haikueleweka ni ile silaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema silaha hiyo haitotumika tena kwake, itakuwa feki, kwa sababu mara nyingi sana silaha hiyo huwa inatumika vibaya vibaya. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema siku ya siku hiyo atafunga vinywa. Kumbe kinywa ni silaha ambayo kubwa sana, na wanawake kwa maneno hatuwawezi sie wanaume. Wana 95% ya maneno, mwanamme ana 50% ya maneno, kazidi mwanamke ana 95% ya kuzungumza. Na ndio maana ukaikuta dhambi ya kusengenya mara nyingi sana huwa inatokomea zaidi kwa kina mama. Na siye mshatutia utitiri wanaume sasa hivi, nasi tumekuwa wasengenyaji. Lakini hiyo ni silaha yenu mmepewa wanawake. Siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema nitafunga vinywa, nitasemesha viungo, na ile miguu tuliosema atathibitisha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tulioyachuma. Kwa hivyo silaha iliyokuwepo nyingine ambayo ni marudufu kabisa, wanawake na maneno. Wanawake mna maneno ya ajabu sana. Wengine huitumia vibaya silaha hii. Bwana wewe ninavyokupenda na kuona kwenye gilasi mkinywa maji, wakati ule mkono kama utakwenda hivi akoshe hivi gilasi, mara unaganda tena, mtu ataingia vipi huko? I love you my dear, I love you so much too. Na mengine hayajatosha, yanawekwa kwenye mapazia, kwenye makawa, yale makawa yale ya kupakulia vyakula. We, yote maneno ya wanawake yale, yote maneno yule anochora yale, anochora drawing zile, ama artist yule ambaye anaandika zile yale maneno yale herufi zile, anapata kwa wanawake. Hawamaliziki kwa hawafilisiki hawa mamilionia wa maneno hao. Lakini kama mtatumia uzuri maneno yenu, mbona wanaume wataona raha? Akijajua na kukuta hujanuna, akikohoa nini tena mume wangu, nakohoa kitu gani tena? Pole mume wangu, Mwenyezi Mungu atakupa kila la kheri. Anarudi mume hajapata kitu, mume wangu hajapata kitu.
Allah atakujalia maneno mazuri tu. Anatoka mume, unatoka, lakini ukatafute riziki za halali mume wangu. Sisi tunaweza kustahimili njaa, lakini moto hatuwezi kustahimili. Ndio alivyokuwa wake za masahaba. Kalima alikuwa anatumia nzuri, kwa sababu maneno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, ama ulimi ndiyo changamoto la kumpelekea mtu ndani ya madhambi. Anasema inna akthara khataya ibn adam min lisani, makosa mengi anayofanya mwanadamu anayafanya kwa ulimi wake. Matokezo yake ni ukijua hawa ni wanaume mashababi wanaweza kukuoa kama bwana akifa leo, basi ina maana lazima uwe na matamko mazuri. Jamani, karibuni, hapa ndo nyumbani, mimi ndo mke wa bwana fulani. Hakuna kuregeza sauti. Sio kuregeza sauti ndo kwamba ndo una maneno mazuri. Unaweza ukaregeza sauti lakini ukampa mtu chuma akashindwa hata kuja siku ya pili. Si sababu. Maana unaweza kumwambia na hapa kutwa humu ndani hamwishi wageni. Kasema kwa ulaini, lakini tazama hiyo kauli vipi? Watu wengine wakishamuona mume ana pesa, basi tena itakuwa huna raha mumeo, huna raha naye. Kisauti unakionaje? Kizuri, lakini haya maneno unaonaje? Inshallah nadhani naambua muda umekwisha. Amiri wangu ananihimiza himiza, lakini hapa kwenye maneno nilikuwa hata sijamaliza, bado nina utatanapo, kwa sababu wengi wao hujifanya wana maneno mazuri, lakini kumbe ni maneno ya vituko. Istizai, maana ipo istizai. Wewe ndo wewe, nakupenda kuliko wewe. Hayupo. Utakuja ona mtu huyo anakuja chukuliwa kwa gari kisirisiri, na huko kashamdanganya mumeo anampenda. Kashindwa kutumia maneno yake kwa vizuri. Watu hawakai kwa wakwe zao wala mawifi zao. Wanawake wengi hamukai kwa mawifi wala wakwe. Hapa tantarira, hana jirani mtu kwa tantarira. Hebu utumie mdomo kwa adhkari, utumie kwa sifa nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akatubariki. Haya ni makosa ambayo sote tunayo, lakini kwa vile nimeambiwa nje nizungumze na kina mama, kwa hivyo nimezitaja silaha kuu ambazo nazo zinachangia katika kubomoa maadili ama zitachangia kutengeneza mwanamke awe makini kabisa, vituko pamoja na mdomo ama ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqulu khaira au liyasmut, au liyasmut. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, kama umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, sema alokuwa ya khairi, huwezi nyamaza. Mwanamke kwa maneno, mtu na mumewe kwa maneno ya khairi hukosi. Basi ukinyamaza, tumia vituko. Ikiwa maneno unahisi yamekwisha, tumia vituko. Kakaa we mguseguse kidogo. Sasa ete sitaki, hapo ndo hujapata neno la kumjibu. He, mume wangu we, sasa si ushapata la kusema. Ha? Haifai hivyo, mimi mkeo vo. Tumswaleni bwana Mtume. Sasa atakaa vizuri. Tayari ushapata la kuchangia. Sawa eh? Nadhani tumefahamiana hapo. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Tutakuja onana na silaha nimezitaja nyingi, kwa hivyo tuzitumie kwa wingi, lakini hizi zinataka uangalifu sana, vituko, kwa sababu utauo moyo huo.